Basi nichukue nafasi hii kukushukuru mtoto Mungu kwa kufika kwako. Leo ni siku yetu ya 5 kati ya siku 7 ambazo Bwana ametupatia ili kuweza kuinua uchumi wetu. Haleluya. Kamata Biblia yako wakati huu. Kamata Biblia yako pamoja nami wakati huu. Twende pamoja katika kitabu chetu kile cha Waefeso, Waefeso sura ile ya 6. Wa kitabu cha Waefeso sura ile ya 6. Na tutasoma mstari wetu ule wa 12, 17 na 18. Tahesabu mpaka 3 tukasome wote kwa pamoja. Haleluya. 1, 2, 3. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. 17. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. 18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Inua mkono wako wa kuume juu, sema kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sema Bwana Yesu, kwa neno hili jioni ya leo uchumi wangu unakwenda kuinuliwa, nami ninapokea katika jina la Yesu. Amen. Pe Yesu makofi changu wakati unaketi kwenye kiti chako. Haleluya. Biblia yetu inasema maneno mazuri katika kile kitabu cha Waefeso, na nilitamka siku ya kwanza kwamba ili neno ni neno letu kuu la kulisimamia, kwa maana linatoa kwa nini tuko mahali hapa ndani ya hizi siku 7. Nikasema ya kwamba Biblia inasema wazi ya kwamba vita vyetu sisi si katika damu na nyama, bali vita vyetu sisi ni katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo basi tunatakiwa tufike hatua tutambue ya kwamba sisi watoto wa Mungu ambao tumeokoka, tunamwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tujue ya kwamba vita yetu ni tofauti sana na vita wanaopigana watu ambao hawajaokoka, watu ambao ni wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii kanuni ni ya muhimu sana kuiangalia, kwa sababu usipoizingatia hiyo kanuni, vita vyako siku zote vitakuwa ni vya kushindwa. Shetani atakushinda katika vita yako hiyo, kwa sababu unapigana na adui ambaye siye sawasawa. Nikasema ya kwamba kama tunatambua ya kwamba adui yetu ni shetani, basi tunajua ya kwamba, na pia tunapaswa kujua kwamba shetani ni roho. Hatuwezi tukapigana naye shetani kwa silaha za mwilini. Hatuwezi tukachukua bastora ili kumpiga shetani. Hapana, haitowezekana, na hiyo vita tutashindwa. Lakini lazima tutambue kwamba kwa sababu adui yetu ni shetani, tunatakiwa kubeba silaha za rohoni, kwa sababu shetani ni roho, ili kuweza kumshinda huyu adui. Mungu alipokuwa anasema ya kwamba sisi ni washindi zaidi ya kushinda, alikuwa anaelewa kanuni hiyo kwamba ushindi wetu sisi hauko mwilini, ushindi wetu sisi uko rohoni. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nimesema na narudia tena ya kwamba mtu yeyote anayekaa simama kukuharibia biashara yako, kukuharibia kazi yako, kukuharibia kiwanja chako, nyumba yako na kadhalika na kadhalika, lazima tujue ya kwamba Mungu hana mambo mabaya. Mungu anakutakia mema kila itwapo leo. Lakini kinachoendelea ni kwamba huyo mtu yeyote ambaye anafanya mambo mabaya ya kuharibu uchumi wako kwenye maisha yako, jua ya kwamba huyo mtu ni mtu mzuri tu, hana neno. Shida ni ile roho chafu ambayo iko ndani yake. Kwa hiyo si swala la kumpiga huyo, kumtukana huyo, hapana. Swala ni kushughulikia ile roho chafu iliyo ndani ya yule mtu. Haleluya. Kwa hiyo tunakwenda kushughulika na roho ya umasikini. Haleluya. Tunakwenda kushughulika na roho za magonjwa. Tunakwenda kushughulika na roho zote ambazo zinasababisha uchumi wetu udolore na usiweze kupata kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya. Jana tulikuwa na mwendelezo wa somo letu, haleluya, kanuni 12 za kibibilia za kuinua uchumi wetu. Jana tulikuwa na kipengele kimoja kinachozungumzia juu ya kiburi, ya kwamba ili Mungu aweze kukuinua kiuchumi lazima uwe mnyenyekevu, lazima uwe mnyenyekevu. Na tuliangalia, pamoja na kwamba sikusimama mimi hapa, lakini ninaelewa nini kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tulikuwa wote kiroho, bali kimwili hatukuwa wote pamoja. Nilipata kidogo changamoto jana, lakini namshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu aliweza kukamilisha kusudi, kwa sababu sio Askofu Michael anayefanya, anayefanya ni Yesu. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliangalia neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 na ule mstari wa 18 ambao unasema ya kwamba Mungu wetu ndiye anayetupa nguvu ya kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno mengine ya kwamba chochote kinachofanyika cha mafanikio katika maisha yetu sisi watoto wa Mungu, lazima tufike hatua tutambue ya kwamba ni Mungu ndiye anafanya na wala sio kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu. Kwa sababu hiyo tunatakiwa tumpe Mungu nini? Utukufu na heshima zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusifike hatua tukajiinua kujiona ya kwamba haya mambo yametendeka kwa nguvu zetu na kwa akili zetu. Hapana. Lakini pia Biblia inasema katika waraka ule wa Petro, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuelewe ya kwamba kanuni mojawapo ambayo ni ya 7 ya kwamba Mungu anahitaji tuwe wanyenyekevu. Unyenyekevu ni siri moja kubwa sana ya kuinua uchumi wetu. Haleluya. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, hakikisha mtoto wa Mungu unatembea na kuishi katika maisha ya unyenyekevu. Tutoke kwenye kiburi, tuachane na kiburi, kwa sababu kiburi siku zote kitatushusha na unyenyekevu utatuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi ambao Mungu aliwainua wakafika hatua nzuri kabisa, lakini wakajisahau, wakafikiri kwamba hayo mambo yamefanyika kwa nguvu zao, kwa akili zao, kwa maombi yao, na wakaanza kujiona kana kwamba wao ni bora kuliko wengine, na matokeo yake walishushwa na hali zao za kiuchumi zikawa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Leo tunakwenda kwenye kanuni ya 8. Tunakwenda kwenye kanuni ya 8. Kama Mungu atatupa neema tutakwenda na ya 9. Haleluya. Kama itawezekana tutakwenda mpaka ya 10. Tutatafakari hapo, alafu tuweze kwenda kwenye maombi yetu jioni njema ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maombi yetu tutakwenda kufanya kama vile ambavyo imekuwa kawaida yetu. Tutakuwa na maombi ya aina mbili. Ya kwanza tutaingia sote mbele za Mungu, kumuita Mungu, kumtafuta Mungu. Na baada ya hapo, na pili nitakusindikiza kwa maombi. Kwa hiyo kanuni yetu ya 8 inasema hivi: amini sauti na kutii. Amini sauti ya Mungu na kuitii. Amini sauti ya Mungu na kuitii. Haleluya. Biblia yetu ukitafuta vizuri na kuisoma vizuri, utakuja kugundua ya kwamba unapoisikiliza sauti ya Mungu na kuitii, Mungu ameagiza kuwa hiyo ni kanuni mojawapo ya muhimu sana ya kukuinua wewe kiuchumi. Hiyo ni kanuni mojawapo muhimu na kubwa sana ya kukuinua wewe kiuchumi. Siku zote katika maisha yetu ya kiroho tunaishi maisha ya imani, na hilo ambalo mimi napenda nilisisitize kila itwapo leo, tusijisahau watoto wa Mungu, ya kwamba maisha yetu ni maisha ya imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini Biblia inaendelea kusema ya kwamba imani hutokana na nini? Na neno la Mungu. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na huku kusikia uja kwa neno la Kristo Yesu. Kwa hiyo kwa maneno mengine, tunapozungumza juu ya imani tunazungumza juu ya neno la Mungu. Unapokutana na neno la Mungu, haleluya, na ukaliamini na ukalitii, hiyo ndio tunaita imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu wetu aliye hai anaongea.
Mungu wetu aliye hai anaongea. Na Mungu anapokuambia jambo lolote, jambo lolote anaposema Mungu na wewe, utakapolichukua lile neno na kuliamini na kulitii. Tunaposema kutii, maana yake kufanya sawasawa na neno la Mungu vile ambavyo linasema. Biblia inasema wazi ya kwamba utakula mema ya nchi. Biblia inaposema utakula mema ya nchi, maana yake utainuliwa kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Hebu tuangalie neno la Mungu katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 17 na ule mstari wa 7. Tutasoma hapo katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 17 na ule mstari wa 7. Biblia inasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Neno amebarikiwa, tunaelewa nini maana yake. Neno amebarikiwa maana yake kwamba Mungu mtu huyo amempa heri. Kumpa heri maana yake Mungu amemuinua kiuchumi, amemuinua katika hali yake iliyokuwa duni, akaweza kuachilia sasa matunda katika maisha yake, kama vile ambavyo nasema katika kile kitabu cha Isaya ya kwamba tunapotii, tutakapotii tutakula mema ya nchi. Tutakapotii tutakula mema ya nchi. Mungu anapozungumzia kutii hapa anamaanisha kuisikia sauti yake na kuitii au kufanya kama vile ambavyo neno la Mungu linasema. Kwa maneno mengine, neno la Mungu likisema ya kwamba tutoe zaka, hakuna haja ya kufika hatua na kuanza kuweka mgogoro kwenye neno la Mungu. Kama neno la Mungu limesema usizini, hakuna kuweka mgogoro kwenye neno la Mungu. Tunachotakiwa sisi ni kutii neno la Mungu kama vile ambavyo limesema. Mungu akisema ya kwamba msiingie nyumbani kwa Bwana mikono mitupu, tunachotakiwa sisi ni kutii. Hata haja ya kuleta mgogoro na kuanza kubishana kwenye neno la Mungu. Mungu anasema mwenyewe ya kwamba neno la Mungu lina sehemu kuu mbili, lina sehemu ya baraka na lina sehemu ya laana. Ukilitii neno la Mungu kama linavyosema, unabarikiwa. Ukifanya kinyume na neno la Mungu, na wewe unapata kulaaniwa. Kwa hiyo mimi na wewe lazima tufike hatua tutambue hilo, ya kwamba siri mojawapo ya kufanikiwa kwetu na kuinuka kwetu kiuchumi ni kusikiliza sauti ya Mungu na kuitii. Haijalishi hiyo sauti ya Mungu inakuumiza kiasi gani, haijalishi hiyo sauti ya Mungu inakugharimu kiasi gani, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, ili uweze kuinuka kiuchumi katika maisha yako, lazima ufanye kama vile ambavyo neno la Mungu linasema. Hiyo ni kanuni ya Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo mimi na wewe hatuhitaji kuanza kubishana na neno la Mungu. Na sisi watoto wengi wa Mungu tuko katika design ya tofauti tofauti. Kuna baadhi ya vipengele watu wanatii na kuna baadhi ya vipengele watu hawatii. Hatutakiwi kuwa na neno lolote ambalo hatupaswi kutii. Neno lolote ambalo Mungu amelisema lazima tutii, kama vile ambavyo Mungu amesema, kama vile ambavyo Mungu ameagiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninakumbuka kuna mwanadada mmoja aliwahi kusema, akasema ya kwamba mimi katika kumtolea Mungu wala sina shida, nitamtolea tu Mungu, haina tatizo. Kwenye kumuimbia Mungu nitamuimbia Mungu, haina shida. Kwenda kwenye ibada nitakwenda tu kwenye ibada, kuna shida. Lakini eneo hili nimeshindwa, lakini eneo hili nimeshindwa. Anakiri kwamba eneo hilo ameshindwa. Sasa baadhi ya watu tumeokoka vizuri, tunampenda Yesu, lakini kuna baadhi ya neno la Mungu tunatii na kuna baadhi ya neno la Mungu hatutii. Mungu haendi katika kanuni hizo. Mungu anataka imani iliyothibitika. Tuishi kulingana na neno la Mungu vile ambavyo linasema. Huko ndiko tutakakoweza kubarikiwa. Hakuna mjadala.
Yesu Kristo alitoa uhai wake pale msalabani, akaumia pale msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Na sisi pia tunapaswa kufika hatua kutoa miili yetu kwa dhabihu iliyo hai takatifu kwa ajili ya Mungu wetu, kwa kufanya sawasawa na kile ambacho Mungu anataka. Na ndio maana Yesu akasema siku moja kwamba yeye anayetaka kunifuata mimi lazima ajikane nafsi yake, ajitwike msalaba wake, anifuate. Hiyo ndio kanuni ya Mungu wetu aliye hai. Lazima tufike mahali tukubali kubeba gharama. Hakuna mtu yeyote anayeweza kufanikiwa katika ulimwengu huu wa ufalme wa Mungu kama hataki kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu amesema tuombe, hakuna mjadala. Tuombe, lazima tuombe. Kama Mungu amesema tufunge, hakuna mjadala, lazima tufunge. Hatuna njia nyingine zaidi ya kile ambacho Mungu amekisema kwetu. Labda niseme hivi, baraka zetu hazipatikani kwa njia nyingine yoyote zaidi ya ile njia ambayo Mungu ameiweka kwa kupitia neno lake. Full stop. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna njia nyingine mbadala ya hapo. Kwa hiyo mimi na wewe kama tunataka tubarikiwe, kama tunataka tuinuke kiuchumi, si mojawapo, lazima tutii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hakuna mjadala. Kuna mtu mwingine unakuta na biashara yake, anafanya biashara ndio, lakini anatoa rushwa kama kawaida. Yaani hana shida. Na Mungu atusaidie sana. Yaani unafika hatua mtu unashangaa kwamba huyu ameokoka, anampenda Yesu, lakini sasa mbona maisha anayoishi katika biashara hiyo hayafanani na vile ambavyo mtoto wa Mungu anapaswa kusema? Kwa sababu neno la Mungu limeagiza hakuna kutoa rushwa, hakuna. Sasa kama wewe utaki kutii hilo neno, unafungua biashara yako, unafanya biashara yako, lakini unatoa rushwa kama kawaida, usitegemee kama hiyo biashara yako itainuka. Haiwezi kuinuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa mimi kwa mtazamo wangu, na hata hapa nimefika, nimekutana na hayo mazingira ambayo kidogo kweli kabisa yananitesa juu ya watoto wa Mungu. Unamkuta mtoto wa Mungu ameokoka kabisa na anakuambia, baba askofu, naomba uje ubariki biashara yangu. Lakini ukija baadaye unakuja kugundua kwamba yani unapomuhoji maswali anakutokueleza changamoto zake, unakuja kukuta kwamba amekabiliwa na mazingira ya rushwa na ametoa rushwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tusitegemee kama tutapata kupata ongezeko la kiuchumi katika maisha yetu ya kila siku kama tunakuwa hatulitii neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengine wanachanganya. Leo kaenda kanisani, kaombewa, kesho anaenda kwa waganga wa kienyeji. Na kwa taarifa yako, waganga wa kienyeji siku hizi wako makanisani. Waganga wa kienyeji siku hizi wako makanisani kabisa. Bwana, wamebeba vazi la kujifanya kwamba ni wachungaji, lakini wanaendesha huduma hizo za kishirikina na kiuganga wazi wazi, wala sio kificho, kwa mgongo wa kusema kwamba wao ni watumishi wa Mungu. Sasa mimi na wewe tunatakiwa tufike hatua tuelewe vizuri kwamba okay, tumefanzisha au tufungua biashara yetu. Ni vizuri tuelewe ya kwamba biashara hii inatakiwa kubarikiwa na Mungu mwenyewe peke yake, kwa sababu wewe unamtegemea Mungu na Mungu ameahidi kwamba ukimtegemea, haleluya, utabarikiwa, utainuliwa. Lakini sasa pale unapofanya vitu vingine ambavyo havionyeshi kumtegemea Mungu, kunaonesha kumtegemea sasa tena na kuangukia mgongo wa shetani, hapo tusitegemee kwamba tutapata kuinuka kiuchumi. Haleluya. Unakwenda kwenye ibada za mashetani, unakwenda kwenye madhabahu za kishetani. Mama mmoja alikuja leo hapa, wamemleta mtoto wao ambaye amekuwa na umri kidogo miaka 12, lakini mpaka sasa hawezi kuongea. Okay? Wananiambia, baba askofu, tumemleta, tunahitaji tupate maombi. Wakati tunahojiana maswali, wakaniambia bwana, tulienda kweli kwa mganga, I mean tulienda kanisani, lakini kanisani pale tulipokwenda tuliona bwana, hapa kanisani hapafai, kwa sababu tunaona vyungu vinavunjwa kanisani, tunaona vitu vya ajabu vinafanyika kanisani. Sasa tukajiuliza kwamba hapa ni kanisani kweli au hapa ni kwa mganga wa kienyeji? Hayo ndio maisha ambayo yanaendelea sasa hivi. Tunatakiwa tuwe makini. Ulimwengu huu hapa kanisa limevamiwa sasa hivi, kwa hiyo lazima tuwe makini. Tunaweza tukajikuta kwamba mambo hayaendi, haleluya, lakini kumbe ni kwamba tumeshindwa kuwa makini. Tumeingia mahali pasipo kuelewa, pasipokuwa na ufahamu, matokeo yake tukabeba laana badala ya kubeba baraka, kwa sababu Mungu utukufu wake hawezi kuchanganya na mwingine yeyote yule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kama unataka mambo yaharibike, kuwa vuguvugu huku huko huku huko, mambo hayawezi kupata upenyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anasema tuisikie sauti yake na kuitii. Hapo ndipo Mungu atakapotubariki. Tunahitaji ongezeko la kiuchumi, basi tujipange pia vizuri katika maisha yetu na shughuli zetu mbalimbali tunazozifanya. Tuhakikishe kwamba hakika shughuli zetu zinasimama kwa Mungu wetu aliye hai. Kile ambacho Mungu amesema, kile ambacho Mungu ametamka, ndicho hicho tunafanya na kukitii katika maisha yetu haya ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya tisa. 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 Fanya au niseme jifunze au jitahidi kufanya jambo jipya katika maisha yako. Jifunze kufanya jambo jipya katika maisha yako. Haleluya. Jifunze kufanya jambo jipya kila iitwapo leo. Usifike hatua, mtoto wa Mungu, ukawa muoga kujaribu mambo ambayo hujawahi kuyafanya kwenye maisha yako. Ni jambo ambalo la kawaida sana kukutana na mtu ameokoka, anampenda Yesu, lakini anakuambia mimi sijawahi kuingia mahali fulani, mimi sijawahi kuingia kwenye hoteli fulani, mimi sijawahi kuenda mkoa fulani, mimi sijawahi. Mwingine huyu aliniambia, akaniambia, baba askofu, umepanda ndege? Kabisa kabisa, umepanda ndege kule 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 angani kule. Mimi haiwezi kutokea kwenye maisha yangu nikapanda ndege, siwezi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ni kwamba amefika hatua anafikiri baadhi ya vitu yeye hawezi au haviwezekani kwenye maisha yake. Kitu ambacho wewe ni mtoto Mungu lazima uelewe ya kwamba Mungu wako aliye hai ana uwezo wa kufanya chochote kwa kupitia wewe kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifike hatua ukasema kitu fulani siwezi. Haleluya. Kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Katika kile kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, Biblia inasema nitayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nitayaweza. Sasa ni vizuri wewe mtoto wa Mungu ukakaa kwenye mkao, haleluya, wa kujaribu kufanya mambo ambayo ni mapya kwenye maisha yako. Kuna kanuni moja inasema hivi, kama unataka kupata jambo jipya, basi fanya kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hiyo biashara yako unayoifanya, usiishie tu umeuza mkaa, usiishie tu umeweka mkaa kwenye maplastiki, usiishie tu umeweka mkaa kwenye mafungu. Lazima unatakiwa kuwa mtu ambaye unamsikiliza na kutulia mbele za Mungu ili uwe na ubunifu wa kufanya kitu kipya. Kwa sababu ukifanya kitu vile vile ulivyofanya jana, hautopata matokeo mengine mapya, utapata matokeo yale yale uliyoyapata jana. Kama unataka upate matokeo mengine mapya, fanya kitu kipya au fanya kitu kwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu mchezo ambao tunafika hatua watoto wa Mungu tunasema kitu fulani siwezi, kitu fulani siwezi. Hicho bwana sio kwa ajili yangu, hicho ni kwa ajili ya kila fulani. Hapana. Wewe ni mtoto wa Mungu, unamilikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufike hatua ujiamini, uondoe uoga, uondoe hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamata jambo jipya, wazo jipya unalipata, lipeleke mbele za Mungu, kwa sababu tunajua kanuni inasema usifanye jambo lolote pasipo kumshirikisha Mungu. Mshirikishe Mungu wako vizuri. Mungu wako akikupa go ahead, fanya. Hata kama unajua fulani alifeli, shangazi yako alifeli, rafiki yako alishindwa, lakini wewe kumbuka ya kwamba unaye Mungu aliye hai, utayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Chukua hatua, fanya kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilitoa mfano hapa. Mimi siku moja nilikwenda kwenye hoteli moja miaka ya nyuma hiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa natamani tamani tu, naona mahoteli makubwa yamejengwa, yanatishia maisha yake yamekaa kaa hivyo. Mimi siku moja nikachukua hatua kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda mpaka pale kwenye ile hoteli, nikafungua mlango, nikaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kwa jina la Yesu nimeingia leo. Haleluya. Alafu nikatoka, nikaondoka. Sina hela, sina nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimeenda pale angalau kwa imani tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hiki kitu si wanaingia watu bwana, si wanaingia wanadamu bwana. Kwani hao wanadamu wana nini jipya kuliko mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi kwangu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikaenda pale kwa imani, nikafungua mlango, nikaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu nikatoka, nikasema nimeingia kwa jina la Yesu. Sikiliza, Mungu ni mwaminifu sana. Anataka kuona ile hatua yako unayochukua ya kuthubutu kwa imani. Unajua kwamba Mungu wako anafanya nini? Anaweza. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu wako aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo tutakavyoweza kupanda na kuongezeka kiuchumi. Kwa hiyo unakiona kitu, unaona kitu hiki kwamba hakiwezekani kwangu, lakini mbona ni kitu kizuri cha kunitoa kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Niingia ndani ya Mungu makotini, piga maombi yako kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia pale mambo yanakaa sawa sawa, chukua hatua kwa imani, fanya. Acha uoga. Hivyo vitu ni vya Mungu wako aliye hai, viko chini ya mamlaka ya Mungu wako aliye hai. Na Mungu wako aliye hai anakujua wewe mtoto wake, hakuna mtu mwingine. Hatuna sababu ya kuwaachia watu wa mataifa, kwa sababu hivi ni mali ya Mungu wetu aliye hai. Tuchukue hatua na sisi tufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua mimi babangu mzazi hajawahi kumiliki gari, mjomba wangu hajawahi kuwa na gari, mimi ndio niwe na gari? Kutokea wapi tena hapo eh? Hicho kitu hakiwezekani bwana. Haya mambo mimi kwangu hayapo. Yaani mwenyewe unajitangazia nini? Msiba. Mwenyewe unajitangazia nini? Laana. Mwenyewe unajitangazia nini? Kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa uwe ni mtu ambaye unamwamini Mungu wako, lakini uwe ni mtu wa imani kikweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Uweze kutengeneza kwenye kinywa chako. Biblia inasema kuna neno la baraka na neno la mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinywa chako kinaumba. Kinywa chako kina uwezo wa kuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukitembea tu, kuna mama mmoja hapa nimekuwa nikimtamkia mara kwa mara nikikutana naye, mwambia, mfanya biashara wa kimataifa. Siku za mwanzo alikuwa anakataa. Mimi, haiwezekani askofu. Mimi sio. Siku moja nikamwambia, sikiliza, mimi ninapokutamkia neno kwa imani, lipokee lile neno. Haleluya. Na Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukikubali toka ndani ya moyo wako, ukasema ya kwamba hivyo ndivyo nilivyo, na ukaanza kukiri na wewe, Mungu atalithibitisha hilo neno kwenye maisha yako, kwa sababu anajua ya kwamba unaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitamka jana, nilitamka juzi, wale wote wanaopata 10,000 watapata 100,000. Nilitamka juzi nikasema wale wote wanaopata 100,000 watapata milioni. Nilitamka jana nikasema wale wote wanaopata milioni watapata milioni 10. Nikasema wale wanaopata milioni 10 watapata milioni 100. Kama unanielewa sema amina. Kama unakubali sema ninapokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani mimi najiulizaga swali moja la muhimu sana. Nasema kwamba huyu mtu wa kwanza kupata gari, alipataje gari? Alikuwa na nani wa kumsaidia? Yaani mimi tafakari yangu tu binafsi kwamba huyu mtu wa kwanza kupata gari, yani akaenda kwenye show pale kiduka akanunua gari, huyu mtu nani alimsaidia? Nani alimwezesha akapata hilo gari? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama aliweza kufanikiwa jinsi hiyo, wewe kwa nini usiweze kufanikiwa? Huna sababu ya kumwangalia Shabani, huna sababu ya kumwangalia mjomba, huna sababu ya kumwangalia baba mdogo. Muangalie Mungu wako aliye hai, anaweza kufanya muujiza kwenye maisha yako. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea na mtu kwa nguvu kubwa sana hapa kwa sababu sijui nisemeje, lakini sibarikiwi na maisha yako unayoishi. Niwe mkweli mbele za Mungu na Mungu ananielewa. Sibarikiwi na maisha unayoishi. Na unafika hatua mpaka watu ambao hawajaamini wanafika hatua wanashindwa kukuelewa. Wanaongea kile wanachojisikia kuongea kwako, vile wanakuona kwamba hujai kwenye mkono. Kwa nini?
Kwa nini? Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Sema amen. Haleluya. Tufike hatua tutamke katika jina Yesu kwa imani, na tunaamini ya kwamba Mungu wetu aliye hai anaweza kufanya. Tubadilishe huu ulimwengu, tubadilishe familia yetu, tubadilishe katika kabila letu, tubadilishe katika ukoo wenu, lazima mambo yabadilike. Sema amen. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, haijalishi familia yangu inanipokeaje, haijalishi nimesimama wapi kwenye kabila letu, haijalishi nimesimama wapi kwenye rafiki zangu, haijalishi nimesimama wapi kwa majirani zangu, haijalishi. Leo ninatamka kwa jina la Yesu ya kwamba ninapokea nafasi ya kiuchumi ya kwanza kwenye familia yetu, ya kwanza kwenye ukoo wetu, ya kwanza kwenye kabila letu, ya kwanza kwenye mtaa wetu, kwenye majirani yetu. Napokea kwa jina la Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kanuni ya 10. Kanuni ya 10. Kanuni ya 10. Kanuni ya 10. Pata washauri. Pata washauri. Pata washauri na walimu wa kweli. Pata washauri na walimu wa kweli. Kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari ule wa 22. Kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali sura ile ya 15 na ule mstari wa 22. Mithali 15 na mstari ule wa 22. Biblia inasema pasipo mashauri makusudi ubatilika, bali kwa wingi wa washauri uthibitika. Pasipo mashauri makusudi au malengo ubatilika, bali kwa wingi wa washauri uthibitika. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Tunaona katika Biblia kuna mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Suleiman, ambaye Mungu aliye hai alimpa hekima. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu alimpa nini? Hekima. Tunaona pia mtumishi wa Mungu Musa katika Biblia, ambaye inasema ya kwamba watu wana wa Israeli walikuwa wanamfuata Musa ili kuweza kupata kushauriwa katika matatizo yao mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba ni muhimu sana, ni muhimu sana kama tunataka kufanikiwa tuwe na watu wa kutushauri. Tusifanye vitu kiolelaolela tu. Ni vizuri tuwe na watu wa kutushauri. Hawa watu wa kutushauri, moja, wanayo hekima ya kimungu, lakini mbili, wana uzoefu katika maisha yetu ya kidunia haya. Kuna baadhi ya mambo ambayo wewe hujayapitia, lakini wenzako wameshayapitia. Ni vizuri ufike hatua usifanye vitu kwa kujifanya unajua sana. Pata ushauri. Kanisani hapa tupo, kuna watu ambao wametutangulia, kuna baba zetu wa kiroho ambao wapo, ili tuweze kufanya mambo vizuri na kupata ustawi na kufanikiwa kiuchumi. Muhimu sana wakati mradi, nenda kwa baba mchungaji, muulize kidogo maswali, muombe ushauri akushauri kabla hujafanya jambo lolote, kwa sababu wewe hujui chochote, lakini pia huyu neema ya Mungu iko juu yake, atakusaidia kwa kukuuliza maswali. Mmoja atakwambia okay, unataka kwenda kufuga bata? Ndio. Atakuuliza hilo swala la kufuga bata umelipata wapi? Umelipata wapi hilo swala? Maono ya kufuga bata umeyapata wapi? Atakuuliza hilo swala. Anataka kuthibitisha kwamba ni Mungu kakwambia au ni mawazo yako, au ni mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo itakusaidia kukuweka wewe vizuri, kujipanga vizuri, lakini pia ufike hatua ujue kwamba okay, hiki ninachokifanya ni mapenzi ya Mungu au sio mapenzi ya Mungu. Na pia utajikuta kwamba badala ya kupoteza fedha zako unakuwa hujaweza kupoteza fedha zako.
Kuna kitu ambacho umekikusudia kukifanya lakini sio mapenzi ya Mungu. Matokeo yake ni kwamba unapoteza pesa zako. Watu wengi hapa wapo ambao wamefanya mambo baadaye wanajuta, kwa nini nimefanya? Kwa maana kapoteza. Lakini ninaamini ya kwamba kwa kupitia washauri wa Mungu unaweza, usingeweza kuingia katika huo mtego wa kupoteza hicho ambacho umepoteza. Kwa hiyo ni muhimu sana wakati mwingine tafuta ushauri. Tafuta ushauri kwa jambo ambalo unataka kulifanya. Nenda kwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Sasa sizungumzi tu kwa wachungaji, lakini pia hapa kanisani tuko watumishi wengi, wote sisi ni watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna watu ambao wametutangulia na watu ambao wana uzoefu kwenye jambo fulani ambalo wewe huna uzoefu nalo. Haleluya. Ni vizuri. Mimi hapa sasa hivi hapa unavyoniona, mimi ninajua neno la Mungu basi. Haleluya. Naelewa neno la Mungu, si ndio? Lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikajitokeza kwangu ambavyo mimi sina uzoefu navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kukurupuka tu nikavifanya. Lazima nitafute watu wa kunishauri. Kwa mfano, kuna watu hapa kanisani ni walimu, wanafundisha, wana uzoefu wa shule mbalimbali, wanaelewa kile kinachoendelea. Mimi sijui hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama nataka kwa mfano kumpeleka mwanangu shule, lazima nitafute mtu ambaye ni mwalimu mwenye uzoefu, nimuulize shule gani ambayo inafaa naweza kumpeleka mtoto wangu bwana. Atanisaidia kunishauri kwamba hapana, hiyo shule haifai, kuna 1, 2, 3, 5. Haleluya. Siku moja juzi hapa kuna ndugu yangu mmoja, mtoto wake amepata nafasi ya kwenda kidato cha 5. Amefaulu, anatakiwa kwenda kidato cha 5. Yule ndugu yangu akanifuata, akaniambia, samahani baba askofu, mtoto huyu amepata nafasi ya kwenda shule ya sekondari kidato cha 5. Hiyo shule iko Iringa, huko ndani ndani Njombe sijui huko. Akaniambia, sasa nimekuja kukuuliza baba askofu, sasa sijui mwanangu aende au asiende. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikamwambia, aha, hakuna shida, nipe angalau siku moja kidogo au siku mbili kidogo nilifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilichokifanya mimi nikampigia mchungaji askofu ambaye yuko Iringa kule. Bwana Yesu asifiwe, yuko Mbeya. Yule askofu wangu ni mwalimu kwa muda mrefu na mke wake pia ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikampigia yule askofu. Nikamwambia, bwana askofu, kuna shule inaitwa hivi na hivi na hivi na hivi, iko huko Njombe. Hebu nisaidie, mtoto wangu anataka kuja huko shule. Je, shule inafaa au haifai? Akaniambia, haya nipe, ngoja nipige simu kidogo. Akakaa hapo baadaye akanipigia simu. Akaniambia, bwana, hiyo shule haifai. Haifai, ina kashifa nyingi sana. Inasemekana kwamba kwa mambo ya ushoga sijui nini katika hiyo shule yameshamili hayo mambo, lakini shule ishawahi kufungiwa mara mbili mara tatu kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo mtafutie mtoto shule nyingine, usimlete huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa sio maana yake kwamba sisi kwa sababu ni watu wa Mungu hatuhitaji ushauri, hapana. Bwana Yesu asifiwe, tunahitaji ushauri. Itatusaidia kutuondoa katika maangamizi ya hasara ambayo tungeweza kuyapata pasipo sababu. Haleluya. Umepata mtaji wako mdogo wa shilingi 50,000, unataka kufanya biashara fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri ukatafuta wale ambao tayari wameshabobea katika eneo la biashara, ukapata ushauri kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Itakusaidia kutokupoteza pesa yako na matokeo yake ukapata ongezeko la kiuchumi badala ya kupata hasara katika eneo lako hilo la kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba tupate kufanya nini? Kupata ushauri. Biblia inasema wakati unapokupata ushauri, haleluya, kusudi linathibitika. Haleluya. Pasipo mashauri makusudi ubatilika, bali kwa wingi wa shauri uthibitika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiukweli ni kwamba hatujui kila kitu. Hapana, kuna vitu vingine hatuvijui. Hakuna mwanadamu anajua kila kitu. Hakuna. Wote tunapungukiwa eneo moja au lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile hali ya kukurupuka na kujifanya unajua sana itakupelekea ujikute umepata nini? Umepata anguko la kiuchumi badala ya kupata ongezeko la kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, pata ushauri. Pata ushauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama umeenda shule sana, hata kama wewe ni bingwa sana, lakini muhimu pata ushauri. Haleluya. Mambo hayo yatatusaidia tusipate kupata kuanguka kiuchumi na matokeo yake tuweze kuinuka kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Haleluya.
Haleluya! Tusimame tafadhali.